Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, nitumie nafasi hii kueleza juu ya kongamano hili la maombi ya siku 9 ambalo ndani yake limeambatana na tamasha. Lakini leo katika Jumapili ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 tumekuwa na tamasha kubwa lenye waimbaji mbalimbali. Tulipotoka ilikuwa rahisi sana, lakini kwa sababu ni kitu cha kimungu, Mungu ametufanikisha na tumekuwa na waimbaji wa kutosha. Tumekuwa na ndugu zetu Fikiri Nehemia, Hilda Swai, Jacqueline Seheli, Anko Mtoto, dada Frida Denis, Daniel Thomas, lakini pia tumekuwa na mchungaji kutoka kanisa la Anglikana, dada Upendo amekuja na kwaya zake. Pia tumekuwa na Joshua Mapochopocho, Elisha George, Antonia Emmanuel na Baraka Mtwango. Hao ndio watu ambao tumekusudia kuwa nao, lakini sasa waimbaji kadhaa wameshafika tayari, tumekuwa nao na tamasha linaendelea sasa, lakini tumekuwa na kwaya mbalimbali tumezialika, lakini mpaka sasa tunapozungumza Power of God imefika, kwaya kuu Bethania, kuna kwaya kuu Sharika Mji Mwema, kuna Good News na Glory kwaya kutoka Anglikana na kwaya Upendo kutoka hapa usharikani, usharika Mji Mwema. Kiukweli tumemuona Mungu sana tena sana tena sana, na nimezungumza katika ufunguzi katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 namna ambavyo huyu ndugu yetu au mtumishi wa Mungu wa watumishi wa Mungu Paulo na Sila gerezani, kitu ambacho amekifanya, walikuwa wanaimba na katika wimbo ule matokeo yake ni vifungo vya wengine vikafunguliwa. Wengine walikuwa wamekaa tu wakiwa wanasikiliza Paulo na Sila wakiimba. Paulo na Sila walifunguliwa na wengine wafungwa wengine nao wakafunguliwa. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kumwimbia Mungu, tunaimba kwa zamu, tunawasikiliza na wengine, na Mungu wetu anatukuzwa sana. Tumie nafasi hii kukaribisha wewe mahali popote ulipo unaposikiliza au kutazama, karibu fuatilia katika channel hizi ambazo zinarusha wakati wowote unaposikiliza nyimbo zitakazokuwa zinaimbwa. Mungu ataendelea kukutunza na Mungu ataendelea kukubariki. Amen.
Naitwa Mchungaji Pendo Mauta kutoka kanisa la Anglican Dayosisi ya Morogoro, nipo parish ya Mtakatifu Marko Kaenzi. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kushiriki katika tamasha hili kubwa ambalo watumishi wa Mungu wameandaa. Ni tamasha zuri la kumsifu Bwana ambalo linawasaidia vijana kuibua vipaji vyao, lakini inasaidia kumtukuza Mungu. Najua kazi kubwa ambayo wanadamu ambayo tunayo na Mungu ameachia ndani mwetu ni kumsifu. Kwa hiyo tunao jukumu la kumsifu Mungu vizuri ipasavyo. Nimeambatana na kwaya inaitwa Glory Choir kutoka Anglican Kaenzi, na tunamshukuru Mungu kwa amepata nafasi ya kushiriki na kumwimbia Mungu. Naweza kutoa wito kwa Wakristo wote katika madhehebu mbalimbali kupata wasaa wa kuandaa matamasha katikati ya makanisa yao na sharika zao, ili kuweza kupata nafasi ya kuwasaidia vijana kujifunza, kualika kwaya nyingine, vijana wanapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wengine pia.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Frida Denis, ni mtumishi wa Mungu katika kusifu na kuabudu. Nimepata neema kuwa mmoja walioshiriki tamasha hapa Morogoro, kanisa la Mji Mwema. Ni it's a good experience kwa kweli, tumemwona Mungu, watu wana moyo wa ibada na watu wengi wamejitokeza. So I really wish kwamba hata wewe wakati mwingine usiache kushiriki. Kuna vitu vizuri hapa tumejifunza, tumemwona Mungu kwa ukubwa sana. Kwaya zinaimba kwa kiwango ambacho mbingu zimepokea ibada. Nikukaribisha wakati mwingine, karibu sana, karibu sana, karibu sana, na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Thomas Mkinga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania maarufu kama Ibada Njema Inaanzia Nyumbani. Pia ni balozi wa waimbaji wa mziki wa Injili Tanzania. Nimepata kibali cha kuwepo kwenye tamasha kubwa ambalo limefanyika katika mkoa huu wa Morogoro, Nane Nane, kanisa la usharika wa KKKT-MJIMWEMA. Kimsingi nimebarikiwa sana, lakini pia Nimeona maendeleo ya waimbaji wa nyimbo za Injili katika mkoa huu, lakini pia itoshe kusema Mungu awabariki sana. Muendelee kutufuatilia na kututia moyo waimbaji ambao tunamtumikia Mungu kwa njia hii ya nyimbo za Injili, kwani tunapofanya hivyo tunasababisha nchi iwe na amani, lakini pia maadili katika jamii. Hapa katika tamasha hili tumeona kuna vijana wengi ambao pengine kama lisingekuwa tamasha la nyimbo za Injili kama ibada mahali hapa, basi pengine tungekuwa tumewapoteza. Lakini nimefurahishwa na pia mchungaji amekuwa inspired. Tumejikuta wote tuna role model moja ya kuweza kumtumikia Mungu mahali hapa. Karibu sana na Mungu akubariki. Wakati mwingine tutakuwa pamoja. Amina.